Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, na kusalimia hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nayachanganua moja kwa moja. Vile kunaonekana siasa za mwaka wa 2027 zimechacha humu nchini. Inaonekana hata viongozi wameweka fikra zao katika uchaguzi ujao. Na mtu ama kiongozi huchaguliwa kufanya kazi kwa miaka 5, lakini tumeona mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Mbona nazungumza hivyo? ODM imeweza kutoa onyo kali kwa uongozi wa sasa na kutoa masharti makubwa kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2027. Kuna kanda naomba kuiweka hewani tusikize. Nikirudi ndio tutakuwa tunachanganua matamshi hayo kutoka chama cha ODM, kisha baadaye tutakuwa tunamaliza kanda hii. Kabla niweke hiyo kanda, naomba unapoendelea kutazama hii kanda utupe a like. Unapotazama hapo juu kuna mahali kidole kiko hivi, naomba tu ukaweze kutupea a like ama thumbs up ukipenda. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado ukitazama hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please, I'm requesting you to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Asanteni sana na shukuru kwa kutii ombi langu. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Lurambi, Bishop Titus Khamala ameweza kunguruma kuhusiana na uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Mbunge huyu alichaguliwa kupitia chama cha ODM. Kwa hivyo chochote ambacho anazungumza anaelewa ni kipi ambacho anazungumza akiwa katika chama cha ODM. Tumsikize vile anatoa onyo kuhusiana na kumuunga mkono William Ruto 2027. Masharti ndiyo hayo, tusikize.
Hatuwezi kuwa tu watu wa kufuata watu kiholela. We are saying kiti ya President Ruto, we are not negotiating with that one. Hiyo iko huko juu, yeye amekalia. Lakini vitu zingine hizi kuanzia kwa deputy mpaka ukija kwa maminister zitakuwa vacant. Sisi hatuwezi kuwa tu tunajaza kikapu ya watu wengine. Tumejipata kwa opposition by bad luck. Na kama huwezi form government through the door, hata kama ni dirisha ingilia. Wewe ingia ndani, sisi tumeruka tuko ndani, wale waliokuwa, Biblia inasema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa mbele. Tumedisplace wao, hiyo masahani yao tunachukua, tuko hapo, tumeanguka nayo. We are in government. Na si tafadhali, sisi tulitembea na Raila, tulikuwa tunatafuta opposition. What were we looking for? Na sasa vile tulishindwa through the main door na tumepata mwanya kwa dirisha tuingie ama tukae nje. Na hata huko mbele tunasema kama sisi watu wa magharibi hatuwezi kupata deputy president in 2027, deputy hatuwezi acha.
Umesikiza vile amesema? Ndio, hata kama walitumia dirisha kuingia katika serikali, wanaendelea kubenefit katika maendeleo sasa hivi. Na wakati walikuwa wanamuunga mkono Raila Odinga walikuwa wanatazamia kuunda serikali, lakini wametoa condition kwamba 2027 wamekubali Ruto kuchaguliwa na kutoa masharti kwamba kiti cha deputy president, yani naibu rais, lazima wakabidhiwe. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context, the sentiments made by Lurambi Member of Parliament Titus Khamala Bishop. Matamshi Ya Titus ambaye ni mbunge yanamaanisha nini? Na ni mbunge wa chama cha ODM. 1. ODM political party to support Ruto's re-election 2027 lazima kuwe na condition moja: kumuunga mkono William Ruto kuchaguliwa kwa mara ya pili katika uongozi, lazima kiti cha deputy president kitoke kutoka chama cha ODM, kwa sababu yeye anazungumza akiwa kwa chama cha ODM. Wamesema ndio waliingia kule, wamefukuza wengine kutoka viti ambavyo walikuwa wanashikilia. Na sasa 2027, if at all Ruto is eyeing for their support, he must consider ODM political party by rewarding them deputy president position. Wamekubali ndio Ruto kuchaguliwa mara ya pili, lakini hayo yote kuafikiwa, lazima wapewe nafasi ya kuwa deputy president yeyote yule. Kumaanisha Profesa Kithure Kindiki ambaye anatoka eneo lile la Mlima Kenya Magharibi, Mount Kenya East, huenda sasa hatakuwa na nafasi 2027 ikiwa Ruto atasikiza na kufuatilia wito wana ODM wanazungumzia. Kwa hivyo Kindiki atakuwa na serve for only 3 years as the deputy president, then he might be shown the door. Number 2, matamshi haya ya mbunge yanamaanisha nini? Ikiwa ODM itakabidhiwa nafasi ya kupendekeza jina kwa yule ambaye atakuwa deputy president kwa uongozi wa William Ruto 2027, sharti lingine lazima huyo mtu atoke kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, kutoka eneo la Mulembe Nation. Kuna wakati baadhi ya wabunge kutoka eneo hilo nao waliweza kusimama na kusema ya kwamba waziri wa cooperatives ambaye alikuwa gavana wakati mmoja katika kaunti ya Kakamega, Wycliffe Oparanya, ndiye anastahili kukabidhiwa nafasi ya kuwa deputy president. Tusikize vile baadhi ya wabunge hao waliweza kusema.
Wycliffe Oparanya is there courtesy of going through the window. We must now put our acts together, our numbers together, and negotiate properly in 2027.
2027 ni William Samoei Ruto kama president, lakini naibu wake hapa, mimi nataka nikusihi Yesu wetu Oparanya, toka nje sasa. We want the running mate wa President Ruto 2027 atoke katika jamii ya Waluhya.
Naomba niungane na Mheshimiwa Aseka, niungane na Mheshimiwa Shinali, niungane na wabunge wenzangu kwamba sasa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya tunakutoa hapa tukuweke kiwango ya kitaifa, mahali wanagawa chochote cha Western, wewe kaa hapo 2027, wewe uwe candidate wetu pale naibu wa rais kusimamia watu wa Kenya kama deputy president.
Sasa inamaanisha ya kwamba ikiwa chama cha ODM kitapewa nafasi ya kupendekeza jina la yule ambaye atakuwa deputy president 2027, lazima atoke eneo la magharibi mwa Kenya. La sivyo, huenda watajiondoa kutoka kuunga mkono chama cha ODM ama kumuunga mkono Raila Odinga ama kumuunga mkono kuchaguliwa kwa mara ya pili Rais William Ruto, kwa sababu miaka hii ambayo imesalia miwili kutakuwa na mchecheto, sarakasi za kisiasa, because it is said that politics is all about interest. Ukiwa katika siasa, ni kipi hiki ambacho unaenda kunufaika nacho? So 2027 vile tunaona kwa mtazamo, mtu fulani akona uungwaji mkono, huenda achaguliwe kuwa kiongozi katika nafasi fulani. Sasa hivi ni mapema tena zaidi, kwa sababu siasa hubadilika kila wakati, hubadilika kwa kila mwaka, kwa kila mwezi, kwa kila Wiki, kwa kila siku, kwa kila masaa, kwa kila dakika na kwa kila sekunde. Kwa hivyo tukifika 2027 mwanzoni ndio tutakuwa tunajua miungano vile itakuwa inaundwa. Wale ambao wamependekezwa wasifurahie. Sasa hivi ni mapema tena zaidi kwa sababu siasa zinaendelea kubadilika humu nchini. What do you think? Chama cha ODM kitapewa nafasi ya kuwakilisha katika kiti cha naibu rais 2027 ikiwa watamuunga mkono William Ruto? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, mmekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya OMOKENYA TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please, I'm requesting you don't forget to give us a like katika kanda hii, na tukutane in the next video. Be blessed by our supreme being, who lives in heaven. Bye bye.